Ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, nipende kuwakaribisha katika ibada ya jioni ya leo, na neno la leo tulioandaliwa na mtume mkuu linatoka katika kitabu cha Luka sura ile ya 8 na mstari wa 17, nami nitasema: kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Wapendwa, nitaomba tuketi. Ndugu zangu, niwaalike tena kwa mara nyingine katika ibada hii takatifu ambayo tumeandaliwa na mtume wetu mkuu, ibada yenye ujumbe kwa kuwa Mungu anatoa maarifa. Lakini zaidi ya yote, tulipoanza kwa wimbo tumeonyesha ya kuwa sisi tumejifunga pamoja na Yesu Kristo, tumejikabidhi kwake kama Bwana wetu, tumejikabidhi kwake kama Mungu wetu. Zaidi ya yote, tumehitimisha maneno yanayosema ya kuwa Kristo ni Bwana na kichwa cha kanisa. Pasipo yeye hatuwezi kujiongoza, pasipo yeye hatuwezi kufanikiwa. Ndiyo maana tunaona akiwaongoza mitume nyakati zake alipokuwa akipita maeneo mbalimbali akiwafundisha fundisho la kimtume. Lakini zaidi ya yote, kabla ya kupaa mbinguni, anawapa ahadi ya kuwa tazama, msitoke mahali hapa mpaka Bwana atakapokuwa amewatumia msaidizi. Hiyo ni ahadi ya Yesu Kristo kwetu sisi, akijua ya kuwa duniani imo dhiki, akijua ya kuwa sisi tutakaoamua kumfuata yeye tutakuwa na vita ulimwenguni. Ndio maana ametuachia Roho Mtakatifu ili tuendelee kumwabudu yeye katika roho na kweli. Kwa maana aliwaambia wanafunzi wake na mitume wake kwamba tazama, atakapokuwa amekuja yule atawafunulia yote na atawajuza yaliyo mapenzi ya Bwana wetu wa mbinguni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunayo hata sasa. Huyo Roho Mtakatifu ndiye anatufanya tuendelee kuikumbuka ahadi yetu tulipokuwa tukibatizwa, tukisema ya kuwa tutayafuata mafundisho ya Kristo, tutaonekana katika ibada na tutaisikiliza sauti yake. Lakini zaidi ya yote, tumekuja kama watu wenye kuhitaji kuendelea kuyaona mapenzi yake Mungu, maana sisi ni wanadamu wenye mahitaji, sisi ni wanadamu tunaopungukiwa, na wengi wetu yamkini tumefungwa katika vifungo mbalimbali, lakini tunapokuja kwake Yesu Kristo tunapata kufunguliwa. Na ndiyo maana kupitia Mathayo 7 mstari wa 7 anasema, ombeni nanyi mtapewa. Kwa tunapokuja kwake kumwomba Mungu, tuje tukijua yale tutakayomuomba atayatukirimia, kwa maana anasema kama sisi wanadamu tunajua kuwapa vyema vilivyo vizuri watoto wetu, je, si zaidi kwa Baba yetu wa mbinguni? Yeye anayajua mahitaji yetu, tutakapomuomba hata tunyima. Lakini kuna wakati tutaomba nje ya mapenzi yake. Ndio maana anasema tafuteni nanyi mtapata. Kwa utakapokuwa tumeomba hatujayapata majibu, tuendelee kutafuta ili Mungu akaendelee kuyafungua malango. Anasema tafuteni nanyi mtaona. Yamkini katika kutafuta kwetu tumepigwa upofu. Katika kutafuta kwetu hakuna tunachokiona, hatuyaoni mapenzi yake, hatulioni kusudi lake. Ndio maana anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Lakini zaidi ya yote anaendelea kutufundisha na kusema bisheni nanyi mtafunguliwa. Hana maana ya kubisha, kugonga mlango hodi. Ana maana kuna mambo mengine inatakiwa tuyakane, tuyakatae, ndipo utakapoona msaada wako. Kuna hali nyingine inatakiwa tuzikatae. Unaiambia nafsi yako, mimi sio wa kukosa ibada. Hapo unakataa, unabisha.
Ili ufunguliwe miguu yako uonekane katika ibada. Wewe sio unatakiwa useme mimi sio, kwa kuwa namwamini Mungu na ni mwana mitume, mimi sio wa kuishi maisha hayo. Huko ndiko kubisha. Unampelekea Mungu hoja zenye mashiko, kwa maana anasema basi nileteeni ninyi hoja zenye mashiko tuhojiane, ili nami nikakujibu sawa sawa na haki yako. Kwa unapomjia Mungu tujue ya kuwa anatusikia, atatufungua macho na tutaona. Zaidi ya yote anasema tuendelee kubisha, tusirizike na hali tulizokuwa nazo, tusirizike na maisha ya kiroho tuliyokuwa nayo, tuendelee kubisha ili tukaribie utakatifu ambao Mungu anakusudia tuishi kama wanamitume. Lakini nirejee katika somo la jioni ya leo kwenye Luka 8 mstari wa 17, anasema hakuna jambo ambalo limestirika, hakuna jambo litakalokuwa limefichwa ambalo Mungu hatatujulisha. Mungu ni chanzo cha maarifa yote. Mungu ni chanzo cha akili zote. Ndiyo maana anawaambia mitume ya kuwa tazama, mtakapokuwa mmeshtakiwa, mtakapofika kwenye mabaraza, msijiulize nini cha kusema, kwa kuwa Bwana atawafunulia yote. Kwa maana maarifa ya asili ya kwanza inatoka kwa Mungu mwenyewe. Yeye ndiye anayetufunulia. Yapo Mungu aliyoyafunua kwako kuhusu familia yako, yapo Mungu aliyoyafunua kwako kuhusu ndoa yako, yapo Mungu aliyoyafunua kwako kuhusu kanisa lako. Hayo inabidi uyatendee kazi. Ndio maana anasema kila mtu kipawa alichopewa atadaiwa, kwa maana hizo ni talanta inatakiwa tuzizalishe ili kazi ya Mungu izidi kusonga mbele. Lakini tunatazamia ya kuwa Mungu ni chanzo cha maarifa kwa sababu gani? Wakati nilipokuwa nikitafakari na nikisoma kitabu cha Ayubu ile sura ya 32 mstari wa 8, nikaona maneno ya Bwana yanasema, hipo Roho wa Bwana na pumzi ya Mungu iwapayo watu akili. Kwa hiyo tunaona chanzo cha maarifa, chanzo cha akili na ujuzi ni Roho wa Mungu na pumzi yake. Na hiyo tunapata ushuhuda tukisoma Mwanzo ile sura ya 2, wakati wa uumbaji Biblia inasema naye Mungu akapulizia pumzi ya uhai, yule mtu akawa nafsi hai. Kwa maana Biblia inasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Sisi tunao mfano dhahiri unaofanana Mungu au na viumbe wa kiroho. Kwa upande wa maarifa ametupa akili, ametupa hekima, lakini chanzo ni Roho wake na pumzi yake. Kwa kila mwenye pumzi asijivune akili yake na maarifa yake. Kuna wengine anaweza akasema kwa kweli akama keza kinyinene na kuzayo, hii akili nilionayo ni ya ujombani, hii maarifa nilionayo ni ya kwenye kizazi chetu. Hapana, ni pumzi na nafsi ya Bwana ndiyo inayotupa maarifa. Mungu ndiye mwasisi wa maarifa yote. Kwa tujivunie ya kuwa ni Mungu anayetufunulia hayo, wala si kwa akili zetu, wala si kwa roho ya ulimwengu. Lakini zaidi ya yote tunaona Mungu akiwapa maarifa wafalme walioweza kutawala huko nyuma, akiwaongoza katika nyakati zao zote. Tunaona Mfalme Daudi alimtegemea Mungu, tunaona Mfalme Sulemani, lakini zaidi ya yote tunamuona Samueli akiwa ni kijana mdogo ameamua kumtumikia Mungu, naye Mungu bila kusita akampa maarifa juu ya ufalme na utawala. Nasi tukihitaji kufanikiwa katika yote, tusizitegemee akili zetu. Nakwambia, tumaini Mungu Bwana wako kwa akili zako, kwa mali zako na malimbuko yako. Tumheshimu yeye kwa hayo yote anayoyafanya kwetu sisi, na tujue ya kuwa maarifa ya Mungu ndiyo yanayotusaidia sisi kuweza kuyajua makusudi yake kwetu sisi.
Na hayo maarifa tunayapata vipi? Ndio maana tunakuja katika kanisa lake lililo takatifu, tuendelee kujifunza kupitia kwa watumishi wake walio hai. Ndio maana tunapoanza ibada zetu za kimtume, utasikia mtumishi anasema katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ikiwa ni imani ya kuwa baada ya maombi hayo yeye ni spika, ila maarifa ya kile anachokufundisha ni chimbuko linalotoka kwa Mungu. Na hilo ndilo tunalotakiwa kulishikilia mkono, na tusipuuze kile tunachohubiriwa na kufundishwa, kwa maana kwa wasaa huo huo ni Roho wa Bwana anaongea pamoja nao. Mtumishi anaweza akaja hapa akanena kwa habari ya kumwimbia Mungu, akanena kwa habari ya sadaka, akawanena kwa habari ya kujitoa, akanena kwa habari ya kufanya kazi kwa bidii, akanena kwa habari ya kusaidia maskini. Huyo ni Mungu ananena na wewe kupitia kinywa cha mtumishi wake. Lakini tumeona watu mbalimbali wakipingana na mamlaka ya Mungu. Unapowahubiria wamesema hayo umeyatoa wapi? Lakini bila ya kujua Mungu amesema, nami sitafanya jambo lolote katika dunia pasipo kuwajulisha watumishi wangu. Mungu bado anazungumza, Mungu bado ananena na watumishi wake. Anaweza asinene kwangu, akanena kwa kasisi, anaweza asinene kwa kasisi, akanena kwa mzee wa kanisa, anaweza asinene kwa mzee wa kanisa, akanena kwa kuhani, kwa shemasi, akanena kwa mtume. Hiyo yote kazi yake ikapata kukamilika. Lakini ndugu zangu, kaka na dada, kupitia kusikiliza neno lake inatakuwa tuongeze chachu ya kusoma maneno ya kitabu chake. Ndio maana Mungu anasema maneno ya kitabu hiki kamwe yasitoke kinywani mwako, ndipo utakapofanikiwa. Kwa mafanikio yanakuja kwa maarifa uliyoyapata kutokana na maneno yaliyo katika kitabu chake kitakatifu ambacho ni Biblia. Na wasomi wengi walisema ukitaka kumficha mtu utajiri, weka katika maandiko, kwa sababu wengi wanayapuuza maandiko, lakini siri ya mafanikio ipo katika maandiko. Hakuna urithi wala mirathi inayotolewa kwa maneno. Mirathi nyingi tumeshuhudia zikiandikwa kwa wino wa kalamu, na wakati mwingine inaweza kuwa ni karatasi iliyopuuzwa ndani, kumbe ni karatasi inayoonyesha miliki alizokuwa nazo mzazi, vitu anavyovimiliki, mahali vilipo, ila kwa kuwa watu hupuuzia kusoma, basi na maarifa yamefichwa kwao. Ndio maana Mungu anasema watu hawa wameangamia kwa kukosa maarifa. Tunaposoma neno la Mungu tunaruhusu nuru yake ingie ndani mwetu, kwa maana neno lenyewe ni roho, neno lenyewe ni nuru, linaangaza maisha yetu. Ndugu zangu, kaka na dada, tujue ya kuwa tunaweza tukayapokea maarifa ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu, kama ambavyo nishakwisha kusema, Yesu Kristo alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake na mitume ya kuwa msijiulize nini cha kusema, kwa sababu Roho wa Bwana atawafunulia yote. Lakini kingine tunaweza tukaipokea maarifa ya Mungu kupitia mahubiri. Kama tunapokuja hapa, ni imani yangu leo hamtatoka patupu. Tutafundishwa yaliyo mengi na tutazijua njia za Bwana. Lakini pia tunaweza tukapata maarifa ya Mungu kupitia ndoto. Watu wengi tumeangamia au tumekosa kujua kusudi la maisha yetu kwa sababu tumepuuza kitu kinachoitwa ulimwengu wa ndoto. Na shetani kwa kutambua hilo amekuwa akitumia mlango huo kuyateka maisha ya watu. Lakini Mungu wetu kupitia kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 17 anasema, yeye ijapokuwa anasema mara moja, basi hunena mara ya pili. Lakini ndipo mtu asinziapo huyatia maneno yake muhuri, ili aweze kuzigeuza njia zetu. Kwa tunapokuwa tumelala, Mungu anatubadilisha nia zetu Na kutuwekea mafundisho yanayotufanya sisi tuenende katika njia zake. Kwa hiyo tusipuuze mlango huo, tuendelee kumwomba Mungu azidi kutufunulia kwa Roho wake. Kwa maana hata Sulemani Mungu alimtokea katika njozi alivyomwambia kuwa omba chochote nami nitakupa. Tazame kwa Yakobo, Mungu alimtokea katika njozi. Tazama kwa Abrahamu, watu wote ambao Biblia imewashuhudia, Mungu alisema nao kwa njia mbalimbali, lakini pia hata kupitia njozi. Hata kupitia Yoeli wa pili 28 anasema zitakuja siku za usoni ambapo Roho wa Bwana atakuwa juu yenu, watoto watatabiri, wana wenu wa kike na kiume wataona maono, na wazee wataota ndoto. Kwa hizo ni njia ambazo Mungu anasema na sisi ili kutupa maarifa. Lakini njia nyingine ambayo Mungu anasema na sisi ni kupitia neno. Tuweni watu wenye kiu ya kusoma maneno yake, ndipo takapokuwa tumeyagundua makusudi yake. Bwana awabariki leo na hata milele. Amen.
Amen.
Ndugu zangu, jioni ya leo imekuwa ni bahati. Tunao watumishi wengi na ningelipenda wote watuhudumie. Nitamkaribisha kuhani kutoka katika kusanyiko la Wamgurusi ili aweze kutuhudumia, Kuhani Jackson Ndungu.
Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, nami nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, lakini vile vile nichukue nafasi hii ya kipekee kumshukuru kuhani wetu kiongozi wa ibada ya leo, ambaye nami amenipa nafasi kuongezea machache kwa yale ambayo Roho wa Mungu amekusudia wana wa Mungu tupate kuyapokea. Jumatano ya leo ni maneno ambayo tumepata kupokea kutoka katika Luka sura ya 8 mstari ule wa 17. Lakini wapendwa wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, kiongozi wa ibada alipotangulia akizungumza juu ya habari ya kwamba akagusia ile Mathayo Mtakatifu sura ya 7, akazungumza maneno ambayo wakati mwingine wana wa Mungu tumeshindwa kutambua ni kwa njia gani au ni kwa namna gani tunapaswa kumuomba Mungu. Ile Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 7 anazungumza na kusema, ombeni na nyinyi mtapewa. Je, kwa wana wa Mungu tunaomba kwa njia ipi? Lakini hapo hapo anaenda mbele zaidi na kusema, mbishe nami nitawafungulia. Lakini anazungumza tena kwamba mkitafuta na nyinyi mtaona. Sasa tukianza na neno ya kwamba ombeni na nyinyi mtapewa, je, kwa wana wa Mungu tunaomba njia ipi? Yaani tunaombaje katika kuomba kwetu? Kwa sababu Biblia inasema katika ile Yakobo anazungumza na kusema wakati mwingine mnaomba vibaya. Mnaomba kwa tamaa zenu ili mkivipata mvitumie kwa tamaa zenu, na ndiyo maana mnapoomba Mungu wenu anashindwa kuwapa. Leo hii wapendwa wana wa Mungu, yapo maombi ambayo muamini wa Kristo anapaswa kuyaomba. Akagusia jambo moja ambalo ninataka nisimame nalo, ya kwamba wakati mwingine unapaswa kumkumbusha Mungu ya kwamba mimi ombi langu sipaswi kukosa ibada. Ni maarifa ndani ya muamini wa Kristo. Lakini je, uliwahi kujiuliza ni kwa namna gani unatoka nyumbani mikono mitupu unakuja nyumbani mwa Bwana na unafurahia hiyo hali? Hujawahi kuzungumza na Mungu na kumkumbusha ya kuwa tazama, ninahitaji ninapokuja nyumbani mwako nisitokee mbele zako mikono mitupu. Kumbukumbu la Torati 16 mstari ule wa 16 anazungumza na kusema msitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Lakini leo hii ukizungumza na muamini wa Kristo huwa mara nyingi anazungumza na kusema ya kwamba yaani wachungaji na sadaka. Hapana wapendwa, ni jambo ambalo wakati mwingine muamini wa Kristo aliyeongozwa na hekima katika maisha yake lazima neno la Mungu apate kulishika. Lakini akagusia juu ya habari ya kwamba wakati mwingine tunapolishika neno la Mungu, yapo mambo mengi Mungu anapata kutupatia. Mithali sura ya kwanza mstari ule wa 7 anazungumza na kusema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumbe hatuwezi kupata maarifa pasipo kumcha Mungu. Tukiangalia Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani na mema ndipo yatakapokujia. Huwezi ukapata mambo ambayo wakati mwingine wanadamu tumeyahitaji pasipokuwa umemtumaini Mungu, pasipokuwa tumaini lako umelielekeza kwa Mungu, pasipokuwa kitabu cha Torati umekiweka kinywani mwako. Mungu anazungumza na Yoshua sura ya ile Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 Anazungumza na kusema ya kwamba kama unahitaji kustawi katika nchi, lazima neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Leo hii wapendwa, niliwahi kuuliza hapa, ukiangalia tulioko mahala hapa, wanaomiliki simu ni wengi, lakini wanaomiliki Biblia tutakuwa wachache. Mungu atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Tumkaribishe kasisi wetu wa eneo, Kasisi Harrison, naye akapate kutulisha.
Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, lakini nina imani pia tunao wageni kutoka katika makusanyiko kadha wa kadha ambao tunaungana nanyi jioni ya leo, mkiwa nalo jukumu maalum, lakini tuwapo mahala hapa ni katika ibada takatifu ya katikati ya wiki kwa mujibu wa kalenda yetu ya kanisa. Nasi hapa Kayanga, basi jioni hii tunakutanika kama hivi ili tuweze kumtukuza Mungu, lakini yeye pia aweze kusemezana nasi kwa njia ambazo yeye anaona ya kwamba inafaa. Nimshukuru Mungu kwa namna ambavyo wote kwa pamoja tunaendelea kulisikiza neno la Kristo kupitia kwa wahudumu wenzangu walioweza kutangulia, lakini endelee kumshukuru Mungu kwa ajili yetu sote kwa pamoja tulioko mahala hapa, kwa sababu kila wakati ametukirimia uzima na ametukirimia maarifa yale ambayo kwa hakika kila wakati tunahitaji hayo ili tuweze kuendelea kuishi vile ambavyo inafaa na kumpendeza. Jioni ya leo somo ambalo tuko nalo kama viongozi wetu waliotangulia namna walivyoweza kuligusia, linazungumza juu ya Mungu namna anavyoweza kutoa maarifa. Lakini kama tumeweza kusikiza vyema katika ule mstari mmoja tu wa 17 kwenye Biblia, Biblia inasema ya kwamba hakuna neno lolote litakalositirika. Lakini katika kusoma huu mstari katika sehemu ya kwanza kidogo nilikuwa ninajiuliza swali ambalo ni hili kwamba mtu yeyote anapohitaji kutafuta kitu kilichofichwa lazima aweze kutenga muda na kukitafuta kitu hicho ambacho kimefichika. Ama mtu yeyote anapokuwa anahitaji kufahamu jambo fulani lazima ataweza kutenga muda na aweze kutafuta maarifa juu ya jambo hilo ambalo anahitaji kulifahamu. Leo hii katikati yetu hapa kuna watu ambao labda ni wazazi. Tunapokuwa na watoto tunahitaji waweze kuwa na maarifa, tunawapeleka shuleni waweze kufundishwa kule, kwa maana kwamba wanachopewa ni elimu na elimu ile inawapatia maarifa ya kuweza kufahamu baadhi ya mambo namna yanavyokwenda. Leo hii ukimchukua mtu ambaye hana maarifa haya, mfano ukamwambia chini ya ardhi hii kuna maji, ambaye hana maarifa hayo atakushangaa, atasema sasa inawezekanaje hii ardhi iweze kuwepo juu ya maji na huko chini kunayo maji? Lakini mtu ambaye amepata maarifa shuleni, wale wasomi walio katikati yetu hapo wanafahamu, wanaposoma kwenye jiografia wanasema ya kwamba ardhi kwa namna ilivyokaa huko kwa chini kuna maji. Wamesoma haya na wamefahamu, na ni kweli na ni halisia kabisa. Lakini wanasayansi nao huwa kuna mambo ambayo wanayataja, lakini kama uelewa wako ni wa kawaida, utaona mambo ambayo wanayasema katika sayansi yao walio nayo, utaona jambo ama mambo hayo wanayoyasema ni ya kawaida, na unaweza ukaona ya kwamba hayawezekani. Kwa mfano, sasa hivi tuna teknolojia kwa kadri inavyokuwa, kuna mambo mengi sana tunayoyaona, na kwa akili zetu za kawaida tunashangaa namna mambo hayo yanavyokuwa yakitendeka katika teknolojia. Kwa mfano, leo hii mtu akikwambia kwamba dunia inakuwa kama kijiji. Sasa kama uelewi kwamba dunia sasa hivi ni kama kijiji, unaweza ukabaki unamshangaa kwa sababu hauna maarifa hayo. Leo hii unaweza ukaandika ujumbe hapa na dakika hiyo hiyo mtu aliyeko labda nchi ya Marekani akasoma ujumbe huo, lakini yote haya yametokana na watu maarifa walio nayo na wametengeneza vitu ambavyo vinaweza kusaidia binadamu ama wanadamu katika ulimwengu huu kuweza kurahisisha mawasiliano kwa haraka sana. Haya yote yanatokana na nini? Ni maarifa ambayo watu wameyatafuta, wamejifunza, wameelewa na wanaweza kuyafanya haya. Sasa mambo yanayohusiana na Mungu, watu tulio wengi tumekuwa wakati mwingine tukishindwa ama hatuyapi muda wa kuweza kutafuta maarifa ambayo yanahusiana na Mungu. Alipokuwa hapa kuhani aliyeweza kukaribishwa ameweza kugusia kitabu kile cha Mithali sura ile ya kwanza mstari wa 7, ambapo juu ya kuweza kuyatafuta maarifa.
Biblia inasema ya kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sasa nikawa najiuliza, kama kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, je, wasiomcha Bwana kwao inakuwaje? Majibu nikapata katika kujiuliza swali hilo kwamba wao sasa hawana maarifa yanayomhusu Mungu. Na ndio maana katika ulimwengu huu bado tunao watu ambao wanapinga ya kwamba Mungu hayuko. Yaani hata yale wanayoendelea, hata ukiwapa mifano ya kwamba haya yote yanafanyika kwa sababu Mungu yuko na anaishi, bado watapinga. Kwa sababu gani? Hawajawa na maarifa ya Mungu ya kufahamu Mungu, mambo yapi ambayo katika ulimwengu huu ameweza kuyafanya yanayohusiana na uumbaji, yanayohusiana na kutuumba sisi wanadamu wenyewe. Na ndio maana leo hii Yesu Kristo anapongojea kurudi, alipokuwa akiondoka katika ulimwengu huu akawaweka mitume. Sikiliza jambo moja analowaambia mitume, anawaambia kwamba enendeni ulimwenguni kote, katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 kusoma mstari wa 16 mpaka 20. Kazi kubwa mtakayoifanya katika ulimwengu huo, nendeni mkawafundishe watu wengine wageuzwe, wabatizwe. Lakini jambo kubwa analisisitiza karibia mara mbili ya kwamba nendeni muwafundishe. Anachohitaji ni nini Yesu Kristo? Ni watu waweze kupata maarifa yanayomhusu Mungu, na wakati ule utakapokuwa umewadia, wasaa ule wa ukombozi, watu wote waweze kukombolewa, asiwepo hata mmoja wa kukosekana. Lakini haya yote yanawezekana kwa namna gani? Ni pale tu tutakapokuwa na utiari wa kupata maarifa ambayo tunapewa kila wakati kupitia neno la Mungu. Pasipokuwa na maarifa, watu wengi wamepotea, watu wengi wameangamia, watu wengi wameangukia mafundisho ambayo wakati mwingine ni ya kupotea, mafundisho ya upotovu. Hayo yote yanatokana na nini? Ni kwa sababu hawako na utiari wa kupata maarifa yaliyo sahihi yanayomhusu Mungu. Mimi na wewe tumechaguliwa, na jioni ya leo neno ambalo linakuja kwetu linatutaka kupokea maarifa ambayo Mungu kila wakati anayatoa kupitia vyombo vyetu vya mibaraka ambao kila wakati husimama pasipo kuchoka, pasipo kukoma katika madhabahu za neema, ili waweze kutufundisha mimi na wewe basi tuweze kuandaliwa sawasawa kupitia yale maarifa ambayo tunapokea kila wakati. Bwana wabariki. Amen.
Amen.